Ndio ndugu watazamaji, katika video leo simu yangu nataka niongelee kitu kidogo sana ambacho kinaitwa IP rating. Kwa kabla hujaingia ndani sana, naomba kama hujawahi kusubscribe ni mgeni hapa, subscribe hapo chini ili video mpya inapotoka na misha mpya zinapotoka lazima nikushtue. Subscribe hapo chini na iko kengele kiminyi hapo, video mpya ikitoka upate message. Kwa ukiingia GSM Arena, ukiingia kwenye mtandao mwingine, ukiingia sehemu yoyote unakuta kuna sifa nyingi kuhusu hiyo simu. Lakini ukienda pale kwenye part ya body unakuta kuna kitu kimeandikwa tuseme dash dash, unakuta kwenye body unakuta kuna IP alafu dash 68 alafu dash, unakuta dust proof alafu water resistance up to 15 meter, 1.5 meters and 30 minutes. Hiyo ndio unakuta ndio kitu kinaitwa IP. IP yenyewe kama yenyewe the number ya kwanza au digit ya kwanza baada ya IP unakuta IP6 kitu au 68. 6 inamaanisha ni protection against solid objects na namba inayopita inayofuata ni protection against liquids. Kwa hiyo kwenye swala zima la protection against solid objects, vitu kama dust, hiyo ni settled kwa sababu simu nyingi sana ni IP60 kitu, simu nyingi sana. Lakini 6 kitu inamaanisha the phone is dust tight, yani vumbi haliwezi likaingia ndani ya simu kabisa, iwe ni kwenye speaker, iwe ni kwenye charging ile port, labda ingie tu kwenye charging port, unaweza ukaipukuta ukaipuliza ikatoka, lakini sio inaingia ndani ya vifaa. Kwenye simu zenye IP6 kitu, vumbi haliwezi kuingia ndani ya simu kabisa, iko very protected. Inaweza ikawa dust tight ndio ina IP6 kitu, vumbi haliingii kabisa. Inaweza ikawa na IP5 kitu, inakuwa protected dhidi ya vumbi, lakini sio kiasi kikubwa sana, uwe mwangalifu. Inaweza ikawa IP4, ikiwa 4 inamaanisha vitu vyenye ukubwa zaidi ya milimita 1 ndo haviingii pale, lakini vyenye ukubwa chini ya milimita 1 vinaingia. Unaweza kukuta ina IP3 ambayo ni 2.5 millimeters. Namba ya pili ni IP kitu fulani, the second number au namba ya pili ni dhidi ya maji. Kwa hiyo unaweza kukuta maji, option ya kwanza IP1 ngapi, unakuta ni dhidi ya dripping water. Watertight against spraying water, yani maji yakimwagikia hivi kawaida, ni kwamba umekuta hivi mikono maji yamemwagikia, simu iko fresh. Lakini pia inaweza ikawa watertight against splashing water. Yani haya ni splashing water, ni kwamba umemwagia maji bahati mbaya mengi, lakini kwa muda mmoja simu inakuwa iko fresh, iko fresh. Ukikuta 4 unajua ukimwagia maji bahati mbaya haina shida, lakini usidumbukize ndani ya maji, naongelea kumwagia maji. Lakini pia ukiongelea kwenye IP5 kitu ni water jets. Yani ni maji ambayo umemwagia simu kwa pressure kubwa sana. Kwa mfano bomba la maji kabisa limemwagikia, lakini sio kubwa sana, bomba la maji ya kumwagilizia kawaida au bomba la jikoni, simu imemwagikiwa na yale maji, bahati mbaya umeipitisha kwenye bomba, haina shida. Lakini pia ukiona IP kitu fulani 6, IP6, IP namba fulani alafu 6, hiyo IP inamaanisha ipo dhidi ya strong water jets. Yaani ukimwagia maji yenye spidi kubwa haina shida. Lakini ukienda pia kwenye 7 ni inaingia sasa kwenye IP6 7 au IP5 7 inaingia 7, inamaanisha hiyo simu hata udumbukize ndani ya maji kwenye mita 1 haina shida. Na ukiingia kwenye baba lao la IP namba fulani alafu 8, 8 kwenye measure au mita ya maji maji ndo kubwa kuliko zote. Na ukiingiza kwenye 8 hapa inamaanisha hata uidumbukize vipi kwenye maji yenye urefu wa mita 1.5 kwa chini ya dakika 30 huna shida. Hiyo ndo kwenye IP namba fulani alafu 8. Ukiongelea kwenye IP grading ya maji ya 8 inamaanisha hapa hii simu ukimwagia, ukiingiza kwenye maji kwa mara nyingi haina shida yoyote. Lakini sasa hii IP68 namba fulani alafu 8 itaongelea specifically kwamba uwezo huo simu utakuwa mpaka wapi. Usiclaim kwamba kisa ni 8 itaingia kwenye ndani ya maji kwa urefu wote kwa muda wote. Hapana, simu zinatofautiana, zinaweza zikawa zote IP68, lakini huyu anaweza kukaa ndani ya maji kwa masaa 3, anaweza kukaa kwa masaa ndani ya maji kwa nusu saa. Lazima uwe unajua simu yako vizuri kabla hujaifuatilia sana hii IP. Sawa, IP hizi rating ziko nyingi, zipo zimetajwa na zipo kwenye sifa ya simu, lakini simu na simu zinatofautiana uwezo. Kwa hiyo ijue simu yako na IP68 yake au hiyo value yake ya kuingiza maji iko wapi, ili uweze kuitest maji. Sio kisa simu umeambiwa ni waterproof Unachukua tu unadumbukiza kwenye maji. Mtu ananunua simu, sema hii ni waterproof, nimeambiwa waterproof, waterproof, nakuta ni splash proof, sio waterproof. Ndio ni waterproof lakini sio immersion, yani kuidumbukiza kwenye maji. Ni waterproof kwenye splash, kumwagiwa maji kidogo. Kwa lazima uwe mwangalifu ujue simu yako ni waterproof kwenye level gani. Sio kila simu zinaingia kwenye maji uanze kupiga underwater selfie. Na sio kila simu ya kutumia kwenye mvua. Nyingine kwenye mvua zina shida, nyingine kwenye mvua ni majanga. Kwa hizo ndo IP rating za simu. Nikiongelea simu kama Samsung Galaxy S8 ambayo ina IP ya 68, ya Sony Xperia XZ Premium yenye IP68. Nikiongelea kampuni ya makatapila hii CAT ambayo imetoa Cat S60 ambayo ina IP ya 68. Simu za Cat ni mwisho, kama hujawahi kuzisikia kazitafute. Ya mwisho kabisa ni Life Proof Free iPhone case. Hii ni iPhone case ambayo inakuja na IP68. Hiyo yote naweza kusema kwa leo. Kama una maswali naomba uweke kwenye comment hapa chini, vitu kama kwa nini simu zinakuwa na IP ratings mbili. Kwa maswali kama hayo, ingia hapa chini, uliza kwenye comments, nitajibu ninavyoweza. Mpaka video nyingine, hashtag simu yangu, tutaonana.